Wezi wameingia kwenye ofisi moja Dar es Salaam na kuiba laptop mbili bila kufahamu kwamba kulikuwa kuna kamera ndani ya hiyo ofisi na zilinasa kila tukio. Mwenye ofisi baada ya kugundua kwamba wizi umefanyika kwenye ofisi yake na kujionea jinsi kila kilichofanyika kwenye kamera zake za usalama, akaamua kusambaza ujumbe kwenye magrupu ya WhatsApp ukisema, wapendwa, juzi Jumamosi vibaka waliingia ofisini kwetu na kuiba laptop mbili. Kama umewatambua tafadhali piga simu namba 0715 68 50 99 au toa taarifa kituo chochote cha polisi. Kisa kilikuwaje? Anatuambia kupitia AyoTV na millardayo.com.
Hawa jamaa bana walikuja ofisini, ilikuwa ni hiyo mida kama saa 9 dakika 36 Jumamosi ile tarehe 6. Yeah, mwezi huu, yes. Mimi nilikuwa kwenye ofisi next door, lakini sikuhisi chochote wala sikusikia, lakini kuja kushtuka Jumatatu baada ya kwenda kureview kama nani CCTV, ndio tukakuta, tukaona walivyoingia mpaka wakachukua hizo laptop mbili na kuondoka.
Unasema ulikuwa next door ukimaanisha?
Yaani kuna ofisi nyingine hapo ziko, tuna vyumba viwili vya ofisi. Sasa mimi nilikuwa kwenye chumba kingine, lakini sikuwasikia kwa sababu sikuwa kwenye screen ambayo ilikuwa ina ya TV ile.
Ilikuwa mida gani?
Ilikuwa ni posta mpya kwa Askari Monument saa 9 na dakika 36 mchana. Yaani sikuwasikia kabisa na wala sikushtuka kwamba nimeibiwa mpaka Jumatatu asubuhi vijana walipokuja wananiuliza laptop ziko wapi, ndio tukabaki tunaanza kushangaa, nikaona kama utani tu, lakini baada ya kuja kureview kamera ndio tukaona jamaa waliochukua kumbe ni wao au wezi hao. Walikuwa watatu.
Na ofisi yako inahusika na nini?
Ofisi yetu inahusika na clearing forwarding. Mimi ni Wesley Lema.
Na mmeshawapata hao jamaa?
Bana bado hawajapata. Nimeshatoa taarifa polisi, walikuja wakaangalia eneo pale, nikawapatia na information walikuwa wanahitaji, kwa hiyo wanafanya ufuatiliaji sasa hivi.
Na kuna chochote ambacho mnahisi kuhusiana na hawa wezi? Labda ni watu wa karibu au ni mchongo?
Bana tunahisi ni watu wa karibu kwa sababu alivyokuja amekuja straight na alichokuwa anataka ni laptop peke yake. Baada kwa sababu ukiangalia ile clip walipoingia, kitu cha kwanza walihakikisha ofisini hakuna mtu yeyote, alafu wakachukua laptop peke yake na kuondoka saa hiyo hiyo.
Walivunja mlango kuingia ndani?
Hapana, hawakuvunja mlango kwa sababu ule mlango ulikuwa umeuacha wazi, kwa sababu huwa kwenye kile chumba kuna printer na wifi internet huwa naitumia. Kwa hiyo huwa sifungi, nikiwa na print nakuja natoka kwenye room nyingine nachukua papers or whatever. Kwa hiyo huwa mara nyingi nakuwa nimeuacha tu wazi mpaka napoondoka.
Na mazingira yakoje ya ofisi? Ni ndani ya fensi, ni ndani ya jengo ama inakuwaje?
Yes, ni ndani ya jengo, ni floor ya pili, na pale chini pia kuna walinzi wa nani wanaita nani, Suma JKT. Na hawa jamaa walipofika pale walifanya utaratibu wa kawaida kabisa, waliandika jina vizuri na cha ajabu waliandika wanakuja kwenye ofisi hiyo hiyo walikuja kuiba. Wameandika kabisa tutakwenda DJ na wanaenda DJ na wakaiba. Kwa sababu tunasema watakuwa ni watu wa karibu.
Bwana, poleni sana.
Asante sana sisi.
Sawa, sasa kama kuna mtu yeyote ambaye anawafahamu na anahitaji kutoa taarifa kwenu, atakupata kwa namba gani?
0715 68 50 99. Pia anaweza akatoa taarifa kituo cha polisi wakafanya reference kwenye RB ambayo nimefungua kituo cha kati polisi hapo mjini.
Sawa, laptop mbili zilizoibiwa zina gharama ya kiasi gani?
Gharama tuseme kama milioni 2 hivi, ni moja ni Toshiba na nyingine ni Asus.
Okay, ni laptop peke yake ndio waliiba?
Wameiba laptop peke yake, lakini kama unavyojua hivi vitu ni kama simu vile unapoibiwa, kinachomata zaidi ni data ulizonazo ndani ndio kinaumiza zaidi.
Sema nakupongeza sana kwa kuweka kamera kwenye ofisi zako bana. Kamera umeweka lini?
Kamera nimeweka, actually niliweka mwaka jana mwishoni.
Na ilitokana na nini?
Ilitokana pia nishapata tukio la kuibiwa tena hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa ile kidogo ikawa amenipa funzo, nikaamua tuweke tu kamera kwa ajili ya usalama zaidi.
Na kamera zilikugharimu kiasi gani kuziweka?
Kamera kama 800,000 tuseme hivi. Sio pesa nyingi sana.
Kamera ngapi?
Ziko 4.